Wanalia katika dunia tunayekaa, watu wanateseka katika dunia tunayekaa, watu hawana amani katika dunia tunayekaa. Unaweza kuwa umekaa na watu wanacheka, ukafikiria ni kicheko cha furaha, kumbe kuna kicheko cha machozi. Ukimwangalia kwa uso utaona machozi natoka, maana unapoongea kuna maneno unaongea, unapata unamkera moyo, unapata unamuumiza, unampata unamchoma, maana akiangalia kile kitu unachoongelea, kumbe hicho kitu kiko kwao, kumbe hiyo shida iko kwao, kumbe hiyo shida iko kwake, kumbe hiyo shida inamtokea. Anatembea lakini hana furaha, anatembea lakini ni machozi. Hata anapokaa mahali kuna machozi inamdondoka, anawaza usiku na mchana, maana maisha yake imetumiwa roho ya mkosi, imetumiwa roho ya mkosi, inatatiza hali yake. Hani anatembea lakini kukaa kwake si kupenda. Maisha aliyonayo siyo ya kupendeza, hali aliyonayo siyo ya kupendeza, inaumiza moyo, inatatiza moyo. Kuna watu walikutembelea, kuna watu walikutangulia. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 19:8 inasema kuna nafasi ilizibwa. Kuna watu walifunika nafasi zako, kuna watu walifunga njia zako ili usiweze kupita, ili usiweze kusonga. Unaweza kuwa ulizaa watoto, lakini maisha yake ni tabu. Maisha ya watoto ni tabu, maisha ya maisha ni tabu. Hani wanajaribu kusonga, lakini imekuwa tatizo. Sikupenda kwao waingie kwa njia ya kisa, sikupenda kwao watembee mahali pale. Hani aliona amefika mwisho, mpaka wengine wakaamua wakaenda kwenda kwa wachawi, wakaenda mpaka kwa nyumba ya waganga ili waone hali yao ikibadilika. Sio wote kupenda kwao, sio wote wanayependa, ni shida zinazofanya, ni shida zinazofanya ndipo wamefika mahali wamefika, ni kwa sababu ya shida imewapeleka mahali wasikotaka. Hani mtu ako na shida mpaka ukimwambia kunywa hii makojo anaweza kunywa ili tu aone shida zake zimeondoka. Wengine wamejituma mahali hawakupenda waende, wengine wameingia mahali ambapo hawakupenda waende, lakini neno linasema kuna matumaini. Halo, kuna matumaini. Halo,